Nimewaita hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya mafanikio ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro kwa mwezi Novemba 2021. Mkoa wetu umeendelea kuwa shwari na kwa kuwa tunakaribia kuingia mwezi Disemba, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na wageni wanaokuja wataendelea kuwa salama. Lakini natoa onyo kwa wale wote wanaokuja katika mkoa wa Kilimanjaro kwa nia ya uhalifu. Mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kutokana na timu yangu ambayo tuko pamoja na ni mafanikio ya kukamata magari 4 ambayo mawili yaliibiwa nchi jirani ya Kenya na wapo watuhumiwa 6, raia wa Kenya wako 4 na Watanzania wako 2. Lakini pia tunayo magari mawili mengine ambayo yamekamatwa kwa kujihusisha kusafirisha madawa ya kulevya aina mirungi. Haya magari yako wilaya ya Rombo. Lakini jeshi la polisi limeendelea na msako mkali wa kukamata mtandao unaojihusisha na wizi wa laptop. Tunazo laptop zipatazo 12 ambazo zimepatikana zilizokuwa zimeibiwa, lakini zimeweza kuuzwa maeneo mbalimbali na mikoa jirani ya Arusha. Watuhumiwa 3 tunawashikilia kutokana na kujihusisha na wizi wa laptop. Lakini pia zipo pikipiki 2 ambazo tumezikamata zikiwa zinadhaniwa kwamba ni za wizi, na wananchi tutaonesha ili kama hoja kwa ajili ya kuweza kufanya utambuzi. Zipo televisheni 4 ambazo pia zimekamatwa huko wilaya Rombo, lakini pia tumekamata kikundi kinachokuwa kinajihusisha na masuala ya uvunjaji, vitu mbalimbali vimekamatwa viko wilaya Rombo, tutaendelea kuonesha. Lakini pia tumekamata nyara ya serikali ambayo ni jino moja la tembo lina kilo 4, na watuhumiwa wamekamatwa watuhumiwa wawili ambao wako 4. Katika hawa wawili ni raia wa Kenya na wawili ni raia wa Tanzania. Lakini tumekamata watuhumiwa wanaojihusisha na madawa kulevya wapatao 68 ambao katika mwezi mzima walikuwa wanajihusisha. Tutasikia hata kwenye vyombo vya habari au mheshimiwa aliwahi kutamka kule Vunjo, maeneo ya Nganjoni. Tumefanya operation kali sana maeneo yote katika mkoa wa Kilimanjaro. Tumekamata watuhumiwa wapatao 68 na zimekamatwa lita 357 za pombe aina moshi, mirungi kilo 357, bangi misokoto 54 na heroini 61. Lakini sambamba na hayo, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linafuatilia kutumia kitengo chake mahiri cha cyber. Mama huyu hapa ambaye naomba nimuoneshe, huyu ni mtumishi ambaye simu yake iliibiwa. Tumefuatilia katika mtandao, imepatikana kule mkoa wa Tabora. Vijana wetu wamefuatilia na simu ni hii, amekuja kushukuru kwa kazi nzuri ambayo jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro imekuwa ikifanya kwa kushirikisha vyombo vyake na wananchi pia. Kwa hiyo niondolee shaka, tuko imara na timu zangu. Nimefuatana hapo, naona ni viongozi. Tuna operation officer yupo hapa, tunaye OCD, tunaye RCO na maana OCCID wapo. Hao wote ni kuhakikisha kwamba mkoa huu unaendelea kuwa salama. Ningeomba mama aseme neno kuhusiana na upatikanaji wa hii simu yake.
Ndugu waandishi wa habari, nataka kuelezea juu kuhusu hii simu yangu. Hii simu iliibiwa takriban miezi miwili iliyopita. Nikaja kwa RPC nikamueleza, akatafuta kijana wake anaitwa Afande Ansi, akaitrace na akagundua kwamba iko Tabora. Ansi akaniambia nimwezeshe afike Tabora ili kuifuatilia hii simu. Kwa ile kijana alienda amechukua siku 6 kule Tabora na ameileta simu ndio hii hapa. Kwa hiyo nashukuru sana jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, wanafanya kazi nzuri. Hii simu ni ya ghali kidogo. Hii simu ni ya ghali kidogo, inauzwa kwenye milioni 1 point. Lakini nashukuru jeshi la polisi linafanya kazi mpaka imeenda kupatikania huko Tabora, kutoka Kilimanjaro mpaka Tabora. Asanteni, nashukuru, asante sana RPC.
Nashukuru.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Yasinta Kikas.
Unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi KCMC Administration. Asante sana.
Ndugu waandishi wa habari, ningependa kuwaonesha sasa vitu na hivi vitu, zile laptop ambazo nimeziongelea ambazo zimeibiwa Na zimeweza kukamatwa ni hizi hapa kama tunavyoweza kuziona, ziko za kila aina. Labda nionyeshe moja moja, utaona hii kama unavyoweza kuiona ni laptop. Hizi zote ni laptop ambazo zimepatikana. Kwa hiyo tunaomba wananchi waje kutambua laptop zao ambazo zimeibiwa. Hii ni kazi nzuri ambayo imefanywa timu ya Makachero, wilaya ya Moshi, kushirikiana na ofisi ya RCO. Hizi zote ni laptop ambazo na zingine zimeweza kutambulika na zina IR na zimeelezwa hapa, na ambazo hazijatambuliwa basi zote hizi tunaomba wananchi waje kwa ajili ya utambuzi. Kwa hiyo hizi zote mnaweza kuziona, zingine zimeshatambuliwa, lakini ambazo hazijatambuliwa wananchi tunaomba waje tuungane katika kuzitambua ili watuhumiwa wafikishwe mahakamani. Lakini mtaona hivi vyote hii ni mashine, hii ni generator. Mtaona hii yote ni kazi nzuri ya jeshi la polisi ambazo tumeendelea kuokoa vitu mbalimbali ambavyo wananchi wameendelea kutupa ushirikiano na tumeweza kuipata. Lakini tunaona kuna hizi ni mpya kabisa, hizi mashine za kufulia hizi kama sikosei. Naziona ni vipo hapa, viko viti vya kukaushia, vya kufulia. Lakini vipo viti pia ambavyo pia vimekamatwa katika misako hii ambayo tunaendelea. Utaona kuja hapa ni maredio, nafikiri umeshaona vitu mbalimbali ambavyo vimeibiwa kutoka katika maduka, maboksi yamejaa, viko hapa. Lakini hili mnaoona ni gari. Hili gari, jeshi la polisi, tukumbuke kwamba tuko mpakani. Tumeweza kufanya misako na kukamata magari mawili ambayo yameibiwa nchini Kenya na watuhumiwa wamekamatwa watuhumiwa 4, 6. Kati ya hao 4 ni wa Kenya na Watanzania ni wawili. Kwa hiyo ni gari aina ya Fortuna ambayo iliibiwa kutoka nchi jirani, na tunaendelea pia kufuatilia kwa kushirikiana na wenzetu wa nchi ya Kenya, kwa sababu sisi tuko mpakani na sisi tutahakikisha kwamba vitu vinavyoibiwa kutoka nchi yetu ya jirani tunahakikisha kwamba tunavikamata na kuvirudisha, sheria ikachukua nafasi yake. Hapa tuko wilaya ya Rombo, operation ambayo imeendelea, vimekamatwa vitu mbalimbali, vimekamatwa mirungi kama mnavyoona, lakini pia yapo magari ambayo yametumika katika kubebea hiyo mirungi. Lakini sambamba na hayo utakuta vitu vingine ambavyo tumekamata. Kwa mfano hizi pikipiki zilikuwa zinatumika katika uvunjaji, sasa wanatumia kama sehemu ya usafiri. Kwa hiyo kwenye mapambano tukafanikiwa kuzikamata, lakini tutaendelea kuonesha hivi vitu ni ambavyo vimewezwa. Hizi zote mnazoweza kuziona ni vifaa mbalimbali vya madukani
Vifaa mbalimbali vya madukani na kwenye majumba ya watu,
na katika majumba ya watu ambao kama mtakumbuka nilieleza, tumeweza kukamata mtandao watu wanaojihusisha na swala la uvunjaji. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vimekamatwa katika hiyo operation inaendelea, lakini vifaa pia wanavyotumia kuvunjia.
vifaa vya kuvunjia Hii ni nyundo ya kuvunjia.
Hii ni nyundo, unaweza ukaona ilivyo na uzito mpaka nitumie nguvu kuisimamisha. Hivi vyote ni vifaa vyao wanavyotumia, lakini utaona hizi wanatumia kutishia, lakini ukitengeneza ukaweka baruti humu utalipua, mtu anaweza akafikiri kwamba ni bunduki imetumika, lakini ni wanaweka baruti hapa, wakishalipua watu wanafikiri kwamba ni silaha imetumika kutishia watu.
Anatishia.
Lakini kupitia intelligence kali tulionayo katika mkoa wa Kilimanjaro kushirikiana na wananchi tumeweza kuwabaini, na hii yote ni vifaa vyao. Hivi vyote ni vifaa ambavyo vimepatikana. Kuja haya magari mnayoyaona ni ambayo yamepatikana kwa ajili ya nobeba hii mirungi, lakini hizi ni pikipiki ambayo inatangulia kama recce kwenda kuona kama kuna askari au kuna nini.
Pikipiki ni watu wa reka mirungi.
Lakini kama tunavyokuwa na sisi tunabadili mbinu, tumeweza kuwabaini na kuweza kukamata watu wahalifu ambao ni majambazi wanatumika kuzitumia. Lakini pia tukija hapa, unaona hii pikipiki ni mpya kabisa. Hii ndio inatangulia kwenye mirungi kuleki. Sambamba na gari hii pia ni ambazo Tumeweza kufanya operation ya kukamata ambazo zinajihusisha na ubebaji wa madawa ya kulevya, lakini tumesema
Hata bajaji siku hizi wanabebea mirungi.
mpaka hii bajaji unayoona pia ni sehemu zinazotumika kubebea hivi ya madawa kulevya. Kwa hiyo ndugu wananchi, nitoe wito kwamba sio kila gari unaweza kuiona ukafikiri kwamba iko kwenye matumizi ya kawaida. Kwa hiyo tunafanya upekuzi kwa kupitia kwenye mipaka, tunafanya upekuzi kupitia kwa taarifa tunazozipata. Unaona gari hizi ni mpya kabisa, lakini zinatumika pia katika uhalifu. Na hii yote mnaona ni ma transformer nafikiri. Mota. Mota hii ni mota ya mashine ya kusaga, ni nzito sana. Hivi vyote ni vitu ambavyo ni mafanikio ambayo tumeendelea kuyapata katika jeshi la polisi katika misako mbalimbali.
Kwa mali ya mradi wa public.
Pengine hapa mtaona ili muweze kuona vilivyomo humu. Hii ni mirungi ambayo nilikuwa naiongelea. Nitoe tu michache kwa acha tu nani acha. Kwa hiyo yote ni mirungi. Haya yote ni magunia mirungi ambayo tumeendelea kufanya operation na kukamata. Hii yote mnaweza kuona. Kwa hiyo hivi vitu kuatilia vile vile ni issue nyingine. Hivi kuanzia hivi vyote unavyoona kuanzia huku kote ni misako ambayo imefanyika ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa Novemba katika wilaya ya Rombo, na kama nilivyoonyesha pale wilaya ya Moshi na wilaya zingine ambazo kwa sababu ya umbali, lakini yote ni misako ya operation ambayo tumekuwa na utaratibu wa kutoa taarifa kila mwisho wa mwezi. Mafanikio ambayo jeshi la polisi limepata kwa kushirikiana na wananchi wema ambao wanatoa taarifa katika jeshi la polisi. Msishtuke mnaangalia jinsi wanavyotumia. Hapa anaweza akafika karibu na nyumba akatumia mbinu hiyo. Sasa unaweza ukasikia huu mlio. Sasa kwa mtu unaweza ukafikiri kwamba risasi zimelia. Ndivyo tunavyoweza kuweza kubaini mbinu zao na kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.